Umeniita madam, nimeamua kuja kukusikiliza. Niambie, una kitu gani kipya? Je, ile sheet ambayo nimekutumia kwenye email yako umeiona? Umeikagua? Umeangalia? Je, niko sahihi? Majina ambao wanatakiwa walipwe ni wale ama yanatakiwa yaongezeke? Kwa sababu nimebaki njia panda. HR ameniambia kwamba yule bibi nisimlipe, lakini ningependa kukusikia na wewe. Una lipi la kusema? Tumlipe ama tusimlipe?
Ndiyo, nimekuita, nataka nikupe maelekezo. Huyu bibi sitaki umpe hata shilingi 100, hata shilingi 5, hata shilingi yani 20 usimpatie. Nataka ateseke. Atakuja na miguu, ataenda na miguu. Atakuja na miguu, ataenda na miguu. Na Gabriela asimpatie chakula. Nataka kama anaona maisha ni marahisi, akanunue chakula akiweke ndani, aweze kupika ale. Yeye kama kweli anajua kutafuta. Sio ana kazi ya kuja kukaa hapa Joseph Enterprise alafu anategemea aje apate pesa ya kujikimu. Maisha sio marahisi kiasi hicho. Nani amemwajiri? Nani amemweka hapa? Alikuja mwenyewe. Kwa nini sasa ulitaka kumlipa? Haiwezekani. Zawadi, hapa wanalipwa tu wale ambao wako kwenye mifumo ya kulipwa. Hizi takataka nyingine ambazo zinajijia tu.
Sawa bosi, nimekuelewa. Sawa bosi, nimekuelewa. Mimi nilijua baada ya kuja ofisini muda wote huu labda angelipwa, na nilijaribu kumuuliza HR, HR akasema halipwi. Ndipo nilipoacha. Madamu wangu, usijali, nitafanya kazi kwa weledi mkubwa na pia kwa juhudi kubwa. Huyu mama sitompata ndururu hata shilingi 100 kama ambavyo umedai. Wacha mimi niende nikaendelee na kazi yangu. Unajua leo natakiwa niwekee watu wote mishahara yao, kwa sababu nikichelewesha siku ya leo nitakuwa sijawafanyia utu madam.
Sawa Zawadi, nenda kaendelee na kazi. Haya matatizo ninayokushirikisha ni ya kwangu mimi na familia yangu. Sitegemei yatoke nje ya hapa ambapo tulipo. Yaishie hapa kama ambavyo nimeongea na wewe. Nataka huyu bibi chozi limdondoke, yaani ajutie makosa yake yote. Njaa itakapomshika lazima atakumbuka Joseph Enterprise ndo sehemu pekee anaweza akapata hiyo huduma ya chakula, ndo sehemu pekee ambapo anaweza akalipwa hata kama afanye kazi, ndo sehemu pekee ambapo anakuja kupiga kelele ya kudai mshahara wakati hana analolifanya. Atakumbuka yote hayo. Yaani nimemtia mamdogo kiberiti, nimekiwasha kiberiti. Hey, mamdogo huko aliko. Hey, mi sijui ana hali gani. Yaani mamdogo anacheza na mimi. Mimi ni Rebeka bwana. Yesu amezoea kuniita Zebuka. Hey, amezoea kunitukana tukana. Na mimi nimeenda mara niite Nguchiro. Mimi ni Nguchiro. Ndo maana nimeenda. Nimeenda kumtia kimulimuli. Yaani huko jela sasa hivi. Yaani amevimba na tamani apigane na zile chuma. Na nimeenda kumfanyia makusudi. Si hawezi kutoka katika zile chuma. Yaani amenasa, utasema panya amekamatwa kwenye mtego. He, watu wangemwona mamdogo sasa hivi namna ambavyo yupo. Yaani wangecheka. Hey, mamdogo jamani ni mjeuri. Yaani ukimwona mamdogo vile, ile ndo sehemu yake ya kukaa. Kwa sababu huyu mamdogo huyu ana kazi ya kutusumbua tu. Kumbe yeye mwenyewe hata nguvu hana. Yuko kwenye chuma sasa hivi. Anachungulia chungulia tu nje namna gani ya kutoka. Ai, shangazi yenu Cat Lady si nikampata Mafurunye. Nikasema nimepata. Nimeanguka kwenye dodo. Nimeokota lidodo. Hai, Mafurunye. Anaitwa Mafuvu. Mafurunye. Yule Mafurunye. Yaani kumbe hata shilingi 100 hana. Ni kunitembeza. Yaani nimetembea. Hey, shangazi yenu nimechoka bwana. Yaani nilivyochoka. Hey, nimeanza kujiuliza. Hey, kuwa na mwanaume ambaye hana pesa ni kidonda ndugu. Kwa sababu yaani kila unachokitaka, ukitaka maji unaambiwa sijui tembea tutayakuta mbele. Yaani mpaka nikaja nikanywa nyumbani kwangu. Nilitoa macho huku na kule, kiu kimebana, chakula sijapata. Eti nimetoka kuangalia sijui mataifa, sijui wanasema manini, makumbusho ya taifa, tumboni kuko ngwarangwara. Sasa sielewi sala zangu mimi nasalije, sijui nageuza, sijielewi, manake vitu vinavyokuja hey, bombastic. Hebu Mungu anikumbuke huko bwana. Mimi nataka kitu kilichosimama, kilichonyooka.
Mbona wengine wanapata, mi na matatizo gani? Kati lady, nimekumbwa na nini? Ningempata Lorenzo ningefanya kazi sana, lakini huyu maafrunye hii mpiga ngeta, ngoja akajaribu ngeta tuone kama atapata. Na jela mie siendi kwa uzee huu nitoke kikongwe. Hey, no. Yaani nimeenda, nimejua naenda kuchukua pesa yangu, nakutana na kile kinyango kimekaa pale kabisa kinanisubiria. Joyce, mimi nimetoka Kapa, lakini siwezi kukubali. Wacha tu nirudi huko nyumbani nikaangalie ni nini chakula. Nimeenda kazini wiki mbili nzima, nimetumia nauli yangu na mpaka nimekopa. Sijui hata kule kwenye madeni ya watu nitaenda kuwalipa nini. Huyu takataka amerudi tena, yaani safari hii amerudi na kiburi zaidi, na nahisi ameshanishtukia mbinu zangu. Inabidi Joyce ni buni mbinu mbadala, la sivyo atanipiga na kitu kizito. Haiwezekani Joyce nikachezewa namna hii kwenye mali ya Joseph.
Mke wangu, nimekukuta unatoka. Ulikuwa unaelekea wapi? Eh? Mbona mapema hivi? Si ulisema utakaa nyumbani? Au marafiki si nimesha kuambia uachane nao, hasa katika hiki kipindi ambacho tuko na matatizo, ili tuweze kupata suluhu kwanza, tuweze kutatua matatizo yetu. Maua, usifanye mchezo mke wangu. Hii kesi ni kubwa sana, na wale wana pesa sasa. Wakiamua kuigeuza hii kesi, mke wangu, nimepotea. Utaleaje familia? Umeshajipanga? Itakuwaje? Itabidi utafute kazi uweze kufanya, kwa sababu hata pesa ambayo niko nayo sidhani kama itawatosha. Haiwezi kulipa watoto shule, haiwezi kawapatia chakula, yaani ni pesa kidogo tu. Mke wangu, umeamuaje sasa?
Hebu nisikilize kwanza nikwambie. Unanisikia vizuri? We mwanaume, Maua, sitorudi nyuma. Na kama unategemea kwamba mimi eti nitakaa naanza kufikiria sijui kimepanda kimeshuka kuhusiana na wewe, sikukutuma ubaki. Upo. Sasa watoto wako utaamua. Utawapeleka kwa mama yako, utawapeleka kwa baba yako, utaamua utakapowapeleka. Maua, nataka niolewe, sitokufa na njaa mimi. Eti nikikaa hapa nina watoto na watoto. Mimi kobe, na ni jumba ili useme natembea nalo. Chris, matatizo uliyatafuta mwenyewe na mziki utaucheza. Usinichanganye kichwa. Nikae hapa na kazi ya kukuwaza na waza tu kimepanda kimeshuka. Wewe kama nani? Wewe ni nani bwana? Kama unafungwa fungwa tujue umefungwa ili niendelee na maisha yangu. Kwanza unanichelewesha tena unanichelewesha sana. Ungefungwa hata sasa hivi.
He? Maua, leo unaniambia mimi Chris hayo maneno? Umekumbuka namna kipindi kile ulikuwa unanililia unataka nikuue? Umesahau, si ndio? Leo kwa sababu nimepata matatizo umeamua kunitenga, si ndio? Hakuna tatizo, wacha nidili na hiyo kesi mwenyewe. Maua, una bahati sipigi mwanamke na nilisha hapa katika maisha yangu, sitonyanyua mkono wangu na kukupiga. Najua unachokitafuta. Kama umeamua kuondoka, ondoka kwa wema. Hao watoto mama yangu atalea, hakuna shida Maua, lakini tambua ni damu yako na ni lazima niwaeleze ukweli jinsi ambavyo mama yao wanavyofikiria. Maua, sikutegemea kama kipindi kigumu kama hichi ungeniambia mimi ya maneno. Ni bora hata ningemuoa yule niliyembaka kuliko nilivyopoteza muda wangu kuja kukuoa wewe, mwanamke mwenye roho mbaya, sijui kama kitu gani.
Wewe ongea utakavyoongea, mimi nimeamua. Utakachoamua wewe nenda kakifanye. Usinipandikize mimi ubongo wangu uanze kuchanganyikiwa eti kisa watoto watoto. Mume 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 gani? Mume mshenzi tu kama washenzi wengine. Huambiliki wewe, maskini jeuri. Unaleta vipesa vyako vya dagaa na mkate hapa, unajidai kwamba unamtunza Maua. Nimekuvumilia sana wewe. Wanawake wengine wanakunywa maziwa, wamekaa wanabembelezwa na waume zao. Mimi napata nini? Ni shida tu napitia tokea nimekuwa na wewe Chris. Mwanaume gani wewe? Wacha nikatafute mwanaume mwenye akili timamu atakayeweza kunilea Maua, sio wewe eh? Sio wewe mwanaume mwenda wazimu, huna hata akili, una kazi ya kubaka eti wasichana wa kazi unabaka. Unajua nakushangaa sana, yaani umenishushia heshima niende mahakamani.
Maua, ufanya kazi ni steji ya maisha. Wewe umefanya kazi gani? Wewe una kazi gani? Bora hata huyo ambaye anafanya kazi ana uwezo wa kujitafutia. Wewe umekaa tu, una kazi ya kukengeuka macho Usubiri Chris alete hicho chakula ambacho leo hii unakidharau, ha? Alafu unaleta dharau. Una nini Maua? Labda ungekuwa ni mrembo ningesema nimekuolea urembo. Huna chochote, niliamua tu kukusaidia. Na by the way, maadamu umeamua kuondoka, utakuwa umeniondolea ghasia. Mwanamke gani ukikaa ndani ya nyumba hakuna amani? Ni unaongea tu unaongea tu kama nyuki wa mashineni. Vipi bwana? Fanya uende. Na huyu atakaye kuoa mwambie akuoe kweli kweli. Sio leo unaniona Chris nang'aa unaanza kunikimbilia. Sitotaka.